Nyingi pia hazina walimu. Yaani walimu ni wengi, lakini kwaya nyingi hazina walimu. Pia walimu hawa tumegawanyika katika makundi. Tupo ambao tupo kimaslahi na tupo katika yani ambao tupo katika labda kumtumikia Mungu katika ukweli na uwazi ambao upo kwa kanisa letu Katoliki. Na changamoto kwangu ipo kwa sababu hata kama ikitokea nimeugua ni lazima nije. Hiyo haina namna.
Unafanyaje kazi sasa siku ndo umelazwa sasa na unatakiwa uandae nyimbo kwa ajili ya Dominika ijayo?
Ile ya kula
Upo kitandani, unakuja na kitanda mazoezini mwalimu?
hapana, na wala siombei itokee hivyo, lakini haiwezi kutokea.
Na isije ikatokea.
Japokuwa hapa katikati imetokea, sikuwepo kwa takriban kama miezi miwili, lakini huwa kuna walimu wenzangu huwa nawaomba wanabaki na kundi langu mpaka nitakaporudi, maisha yanaendelea.
Okay.
Na wao pia ikiwa hivyo, mi pia naungana nao, maisha yanaendelea,
Walimu wenzako hapo hapo Kigangoni ama unawatoa kwenye parokia nyingine?
na watu katika parokia nyingine.
Kwa nini parokia nyingine? Kigangoni kwaya ni moja tu ya Mtakatifu Cyriakus.
Hapana, ipo kwaya nyingine inaitwa kwaya Mtakatifu Cecilia, lakini pia wao pia na mwalimu mmoja ya, na mwalimu pia na mwalimu wao pia naye pia na changamoto zake binafsi ambazo yani naweza akanisaidia, lakini sio kwa asilimia zote.
Okay.
Yes, labda naye anaweza kapata changamoto hizi kwa sababu naye pia haishi pale, anaishi sehemu nyingine tofauti na pale.
Hii inakuwaje mwalimu? Tunashuhudia kwaya nyingine zina walimu mpaka 6 7, alafu kwaya nyingine ina mwalimu mmoja ambayo inakuwa changamoto.
Ukweli kwanza, walimu hatupendani, hiyo moja, yaani kwa asilimia mpaka 80, yaani ukikuta kwa ina walimu wengi, basi kuna kitu ambacho labda wamekaa na semina ambayo imewajenga wamekuwa vile, lakini walimu wengi huwa tuna ile kwamba huyu akionekana anajua zaidi yangu inakuwa sio nzuri, lakini wengine wanapenda kujifunza pia kupitia hao hao, kwa mambo yanakuwa hivi.
We. Ha! Okay. Kwako iko vipi?
Mimi kwanza napenda kuwa na walimu wengi, na ndio maana hata kwa wanakwaya wangu huwa wanaona sura nyingi sana za walimu. Mpaka sasa muona karibia walimu wanne mpaka watano, na kuna wakati naweza nikawachukua wote tukawepo kwenye kwaya yangu tukafundisha, lakini kuanzia kabla ya hapo na kabla nitoka kwenye kwaya yao nimefundisha, ndio wanakuja kwenye kwaya yangu pia tunafundisha, maisha yanaenda hivyo.
Okay. Sababu ya kutokupendana umeniambia ni mmoja kuonekana yuko juu zaidi ya wenzake. Ni hiyo tu ama kuna jambo lingine?
Zipo nyingi, zipo nyingi.
Kama
Yaani kwanza kubwa huwa ni wivu niseme.
we.
Yes, kuna ile labda unaweza ukawa unafundisha wanakwaya.
Jamani, mpaka kwa Mungu.
Yeah, iko hivyo. Iko hivyo kwamba kuna mwingine unakuwa unamfundisha upokeaji wake na kuwa anakupokea kwa haraka sana. Lakini sasa kwa sababu ukizingatia sisi walimu tumepewa ni karama, ile kufundisha ni kipaji.
Okay.
Pia kumfundisha mtu akakuelewa mapema, kile ni kipaji pia.
Ni kipaji pia, yes.
Kwa hiyo kwa mfano mimi naweza nikaa namfundisha mtu hanielewi kwa muda, ila akaja mwalimu mwingine akafundisha kipande kile kile akamuelewa kwa haraka. Yaani kwa wengine sasa, kwa mfano labda niseme mimi siwezi kuwa namuonea yule kwa jicho zuri.
Okay.
Kwa nini mimi nishindwe yeye apatie aende faster? Kwanza naweza nikaweka labda dauti mbili kwamba huenda wanakwaya hawanitaki.
Okay.
Kwa cha msingi huyu aondoke. Naweza nikamfanyia chuki tu aondoke, nibaki mimi. Iko hivyo.
Kwani mnalipwa?
Kuna baadhi ya kwaya wanawalipa walimu. Yes, na kuna baadhi hawalipi.
Lakini sio utaratibu kwamba mwalimu wa kwaya alipwe.
Hapana, sidhani kama ni taratibu.
Muziki mtakatifu umeingia kwenye mabadiliko. Wengine wanasema muziki mtakatifu umechepuka sasa. Unaionaje hii hali? Unafikiri kuna faida ama kuna hasara katika muziki mtakatifu?
Katika muziki mtakatifu niseme kila mtu ana mtazamo wake. Kama ulivyosema umechepuka, lakini pia ni kulingana na mtazamo wa mtu. Kwa mfano tukienda kwenye semina, kuna baadhi ya mapadri wanatupa semina hata za kiliturujia. Kuna baadhi ya walimu tunazitekeleza, wengine hatuzitekelezi, kwa sababu labda anachokitaka huyu labda ni padri, mimi sikitaki.
Kwa nini?
Kwangu labda naona hakinogeshi kile kitu ambacho mimi nakitaka. Kwa mfano katika liturujia ukisema wanakwaya kusimama katika wimbo wa shukrani, afu waamini wengine wote wanakuwa wamekaa, mapadri wanasema kwamba ni kama kutoa burudani, ni kikundi cha burudani, kwamba mnatoa burudani, wengine wote wamekaa, nyewe mmesimama, kwa hiyo lazima wote wainuke.
Okay. Okay. Nimesimama. Wote wasimame.
Sasa na wote kusimama pia inategemea.
Wengine hawataki.
Mapadri pia wanasema mwenye jukumu la kuwasimamisha wale waamini ni padri, sio muumini mwingine. Sasa pia inakuwa inaleta changamoto.
Okay.
Sasa pia lakini na mapadri pia Niseme kuna baadhi wanasema fanyeni, kuna baadhi wanasema mfuate liturujia. Kwa hiyo sasa hata hapo sisi wenyewe pia walimu tunakuwa.
Liturujia inasemaje wakati huo? Waamini wote msimame ama pamoja ni kwaya tu?
Liturujia inasema tukae.
Mkae mkiwa mnaimba wimbo wa shukrani.
Na kama tukisimama basi padri ndo aanze kusimama. Akisimama padri ndo na sisi tunasimama pamoja na waamini wote. Ila sio mimi nisimamishe wanakwaya katika ile yanasema hiyo haifai.
Okay.
Ndio.
Walimu wa muziki mtakatifu kwako ni nini?
Kwanza niseme namshukuru sana Mungu mpaka kufika hapa kuwa mwalimu wa muziki mtakatifu, na nilishajiapiza kwamba siwezi kulipwa, hicho cha kwanza.
Huwezi kulipwa. Ikitokea mtu anakulipa, toka huko Kingugi njoo huku mimi nitakulipa.
Na sitakuwa namkosea Mungu sana. Kwa sababu na mimi akisema ile pumzi nena ilipia itakuwa mtihani.
Walimu wachache sana wanasema hivyo lakini.
Ya, kwa sababu ukisema kwamba yani mimi kumtangaza yeye ni mpaka watu wanilipe. Yani nimwambie Bwana nikwambie watu wako wanilipe afu nilitangaze jina lako. Kwa sasa na akisema sawa na mimi nilipe pumzi yangu, Hawezi.
una uwezo wa kuilipia?
Kwa hiyo hicho kitu anakiogopa na huwa ni laana kwanza, kwa sababu hata ukifuatilia walimu wanaolipwa katika muziki mtakatifu hawana maendeleo yoyote.
Kweli?
Kabisa.
Umewahi kumfuatilia mwalimu yoyote? Bila kumtaja jina.
Wapo wengi.
Wapo wengi.
Wapo wengi tu. Hawana maendeleo yoyote.
Kwa hiyo unataka kusema zile pesa hazina baraka.
Hazina baraka.
Kwa sababu unamlipisha Mungu.
Ndio.
Amekupa kipaji alafu na unasema mimi siwezi kukitoa.
Ukitumie bure kwa ajili ya kumtangaza yeye.
Na siku Mungu akakasirika ukashindwa hata kuongea. Si unafundishaje?
Hapo ndo shida inakuwa kubwa.
Haya. Na mtazamaji ni Sauti Live, kama ndio kwanza unaungana nasi, na nipo na mwalimu kutoka kwaya ya Mtakatifu Cyriakus Kigango pia, si ndio? Parokia ya Kizinga. Tukumbushe jina lako mwalimu.
Naitwa Mwalimu Canisius Regius Kasoni.
Yes, Canisius Kasoni, na tuko moja kwa moja pia kupitia akaunti yetu ya YouTube Tumaini_TV. Mtazamaji unaweza ukatufuatilia na ukatuma maoni yako kuhusiana na kipindi, ama kama una jambo unataka kulifahamu kutoka kwa Mwalimu Canisius. Nimetaja vizuri?
Ndio.
Yes, unaweza ukaliuliza. Mwalimu.
Naam.
Mwalimu wa kwaya lazima awe amepita darasani, akazisoma nota vizuri, akajifundisha miiko na kanuni zote za muziki mtakatifu, ama inakuwaje?
Inashauriwa hivyo kwamba mwalimu wa muziki mtakatifu inabidi upite darasani. Lakini japokuwa changamoto kubwa, walimu wengi darasani hawajapita. Yaani ukichukua walimu 10 basi watatu wanne wamepita darasani, ila wengine hawajapita darasani. Lakini pia kwenda darasani sio kigezo cha kwamba
utakuwa unafanya vizuri.
Haiwezekani.
Okay.
Kwa sababu kile pia ni kipaji.
Inasemekana walimu ambao hawajakaa darasani ndio wao ambao wamekuja kuchepusha muziki mtakatifu, inasemekana. Wewe kama mwalimu unalionaje hili, lina ukweli wowote?
Hapana.
Kwa sababu hajafuata miiko, hajafuata kanuni, anatunga kama ni wimbo kwa kufuata hisia zake mwenyewe hivyo.
Sina hakika sana kwa sababu pia niseme na uelewa pia, kwa sababu hata wanaoandika nyimbo na wengi ambao waga wanaandika zile nyimbo ambazo wanasema labda sema zimechepusha, wengi waga wanatoka darasani.
Okay.
Wanatoka darasani kwa sababu wao ndio wanajua vitu vingi zaidi na kutumia zile noti, zile kodi zaidi kuliko watu ambao hawajatoka darasani. Kwa hiyo hata wanapotengeneza ule muziki wasema kuchepusha, wanautengeneza vizuri zaidi kuliko wale ambao hawakwenda darasani.
We. Kwa hiyo kwako mwalimu wewe ni vizuri zaidi kuliko wale ambao wamekaa darasa, si ndio?
Mimi naona wote sawa.
Wote sawa. Usawa uko wapi hapo? Maana tunaona baadhi ya watunzi wa muziki mtakatifu wa zamani tungo zao bado zinaishi, tena zinaishi sana kwa muda mrefu, tofauti na walimu wa sasa ambao pia nao wanapitia darasani lakini haziishi vile kama za wazee wetu. Nikimtolea mfano Mzee Mwarabu wa Jimbo Katoliki la Ifakara, nadhani unamfahamu.
Ndio.
Na Mzee Mwarabu hajakaa darasani, hajajifunza mziki.
Ndio.
Hakuingia darasani kukaa kusema mimi sasa ndo naanza kujifunza, lakini anakusomea nota, anatunga, na tunashuhudia tungo zake zikiendelea kuishi siku hadi siku na zikiwaponya pia wengine.
Mimi napenda labda kusema kwamba darasani sio kigezo cha kwamba mtu atafanya vizuri.
Unaweza kukaa darasani alafu usifanye vizuri.
Usifanye vizuri.
Kwa hiyo tufanyeje sasa ili walimu wetu wa sasa, baadhi sio wote, wafuate kanuni na miiko yote ya muziki mtakatifu?
Cha kwanza, kuna wengi tunaandika nyimbo kwa, niseme kwa hisia.
Kwa hisia zetu wenyewe.
Kwa hisia zetu wenyewe. Kwa mfano mimi nimegombana na wewe, basi nina uwezo wa kuandika nyimbo
ukaufanya wa dini,
nikaufanya wa dini, lakini nikaja nikamwambia huu unajenga kitu fulani, lakini kumbe mimi nina bifu na Mary.
ndani yako. Yes. Hapa namsema Mary hapa. Sasa Mary anajuaje umemfikia?
Utajua tu kwa sababu wewe ndio una bifu na mimi, alafu mtunzi ni mimi, utajua tu.
We. Haya, mtazamaji, kupitia nambari yetu ya ujumbe mfupi ni 0742773444. Tafadhali usipige, tuma ujumbe wako na nitausoma. Nipo naye Mwalimu Canisius kutoka kwaya Mtakatifu Cyriakus, kigango cha Mtakatifu Cyriakus, parokia ya Kizinga, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Nikukumbushe tu leo ni sherehe ya mwili na damu takatifu ya Bwana wetu Yesu Kristo, yani Ekaristi Takatifu. Tunaendelea kuona fahari juu ya Bwana wetu wa Ekaristi Takatifu. Naam, hii ni Sauti Live, karibu sana. Mwalimu, kwaya zimeonekana nyingi kuwa kiushindani, kuwa kibiashara zaidi. Wewe hili unalionaje na kwenye kwaya yako vipi, lipo hili? Yaani watu wameacha ile kusema naimba sasa namtukuza Mungu, sifa na utukufu ziende kwake Mungu. Naangalia soko, nitapata wateja, nikiimba hivi nitapata wateja, nikifanya hivi nitapata hela.
Hiyo ipo na mimi naamini kuna ndugu yangu mmoja aliwahi kuniambia kwamba mwanakwaya ana 80% ya kuingia mbinguni. Lakini mimi pia huwa naweza nikaikanusha kwa asilimia fulani.
Kwa nini?
Tupo wanakwaya ambao yani nitaimba kulingana na wimbo ulivyo.
Yes.
Yani naweza kusema kwamba pale tusimame ili waamini watuone. Sio tusimame ili tumwimbie Mungu.
Okay.
Yes, yani kwa mara nyingi iko hivyo. Yaani mtu anasema kwamba nyimbo gani ulizopanga, nyimbo hii na hii na hii. Ah, mimi sija. Hata kama akija nakuwa hana ile mudi. Kwa sababu anataka kuna nyimbo ambazo acheze watu wamuone. Kwa sasa anakuwa haimbi kwa ajili ya Mungu, anakuwa anaimba kwa sababu wamuone, akitoka amsifie. Huwa iko hivyo.
Na hii inaathiri kwaya zetu kwa kiasi gani kama mwalimu? Unalionaje hili?
Ni kwa kiasi kikubwa. Na hasa ukiwa unafundisha nyimbo ambayo mtu anaijua, labda akaisikiliza sehemu fulani, alafu anataka na wewe ufundishe. Alafu ukuta na paroko wa parokia yako hataki. Labda nyimbo za mtindo huo hataki. Inakuwa pia ni changamoto.
Okay.
Wanakuwa anataka, paroko hataki. Kwa sasa mwalimu unabaki niende kwa nani? Kwa paroko, kwa mwanakwaya? Kwa hiyo inabidi tubaki tu kwa paroko, hatuna namna.
Mwalimu, sio lazima kila mwalimu awe mtunzi, si ndio?
Yeah,
Unaweza ukawa mwalimu usiwe mtunzi.
Ndio.
Vipi? Wewe unatunga?
Ndio, naandika.
Okay.
Lakini pia kinanda siwezi kupiga, lakini ni mwalimu.
Lakini mwalimu na unaandika.
Na mdogo wangu pia anapiga kinanda vizuri, anafundisha, ila kuandika hawezi.
Okay. Kwa hiyo unaweza ukawa mwalimu na mtunzi, lakini unaweza ukawa mwalimu usiwe mtunzi, na unaweza ukawa mtunzi usiwe mwalimu.
Ndio.
Haya, mtazamaji, ni Mwalimu Canisius huyu, tunazungumza naye mawili matatu kuhusiana na hali yetu ya muziki mtakatifu ilivyo kwa sasa. Lakini moja kwa moja mtazamaji, nielekee katika ujumbe wako. Haya, huyu anasema naomba namba ya huyo mwalimu wa kwaya, yeye ni Katekista Claudiani Kapela wa Idukilo. Mwalimu, upo tayari kumpa namba yako?
Naam. Sawa, haina shida.
Mtajie basi, anakutazama bila shaka.
Namba yangu ni 0652 36 52 52.
Haya, rudia tena mwalimu.
06 52 36 52 52.
Haya, huyu anasema tumsifu Yesu Kristu.
Milele amina.
Anaitwa Selina Andrew kutoka parokia Familia Takatifu Mburahati, jimbo kuu la Dar es Salaam. Anampongeza sana mwalimu kwa kujitoa kwa moyo, amepewa bure naye atoe bure. Mungu akubariki.
Asante sana.
Haya, malipo yako mbinguni unajua mwalimu, eh?
Najua.
Tumwimbie Bwana.
Katika roho na kweli.
Tumwimbie Bwana mwalimu.
Katika roho na kweli.
Anaitwa Theodora Nestori, anatokea jimbo la Mafinga. Anampongeza mwalimu wa kwaya kwa kujitoa Kwake. Mungu hajawahi kumwacha mwenye haki wala watoto wake kuombaomba barabarani. Mungu akubariki sana. Karibu Mafinga.
Asante sana, shukrani.
Haya, mwalimu umekaribishwa Mafinga. Wewe anatuambia anatupata vizuri hapo mjengoni. Lusinde kutoka Iringa Mafinga, asante sana. Anaitwa Filimoni Robati kutoka parokia Mikumi Kigango cha Ihombwe, anatupa hongera sana, mko vizuri, asante sana kutoka Mikumi huko. Anaitwa Bosco Kigola kutoka kigango cha Nzengelengendete. Jina hili sijui ni wapi huko. Nzengelengendete, parokia ya Njombe, ya okay, Njombe huko. Anasema swali kwa mwalimu. Swali kwa mwalimu.
Sawa.
Anasema kwa nini walimu wengi wa muziki hawadumu kwenye kwaya moja? Yes, ameniwahi kidogo sana. Kwanza hii ni kwaya yako ya ngapi kufundisha mwalimu?
Hii ni kwaya yangu ya pili.
Ya pili.
Ndio.
Haya, kabla sijakuuliza nini kilikutoa kwenye kwaya ya kwanza, kwa nini hamdumu?
Kutokudumu kwenye kwaya kwa muda mrefu, wengi huwa inakuwa ni maslahi.
Okay.
Yes, kwa mfano nafundisha hapa mnanipa labda 20,000 au 50,000, ikija kwamba atanipa 70,000 siwezi kukaa tena hapo. Nitahama, nitaenda kwenye ile kwaya, ikitokea na kwenyewe. Na pia labda inakuwa na tabia zile za mahusiano. Pia mahusiano labda yanafanya walimu wasidumu kwenye kwaya kwa muda mrefu.
Mahusiano kwa maana ipi?
Yaani niseme kuna yale wanasema mahusiano bubu.
Mahusiano bubu, eh?
Yale ya kujificha ficha yale.
Okay, mwalimu na mwanakwaya.
yale pia Ya, unaweza kukuta anatoka na wanakwaya wawili au watatu afu hawajuani. Sasa siku akijuana huwezi kukaa tena hapo, lazima uhame.
Mwalimu, hapo umeniambia kwenye swala la kulipwa. Kumbe walimu wengine wanalipwa.
Ndio.
Okay.
Wanalipwa.
Na wewe vipi? Ulikotoka kwenye kwaya nyingine, ni swala la mahusiano limekutoa huko ama ilikuwa?
Hapana, ile kwaya asilimia kubwa walikuwa ni vijana na walikuwa wako shule.
Okay.
Kwa hiyo kuna muda walisambaratika, wengine wakaenda vyuo, wengine sekondari na wakawa wamehama Dar es Salaam, hiyo kwa walibaki wanakwaya wachache sana.
Okay.
Kwa ile kwaya tuliandika barua kuomba kusimama kwanza mpaka atakapokuwa tayari tutaanzisha tena. Sasa wakati nimeacha huku ndio nikaa nimekuja huku Cyriakus, wakawa na wakati huo hiyo kwamba nilikuwa nafundisha mwanzo, pia nilikuwa nafundisha na huku Cyriakus. Kwa nilikuwa nafundisha kote kote.
Haya, moja kwa moja nielekee kwenye jumbe nyingine mtazamaji, wanasema tumwimbie Bwana Yeye anasema nampa pongezi mwalimu wa kwaya, yuko peke yake lakini anajitahidi.
katika roho na kweli.
Ni Mary Ronald kutokea Tanga Lushoto, parokia Ekaristi Takatifu. Anakupongeza sana mwalimu Mary huyu kutoka Tanga. Yeye ni Vincent Anselm Liakurwa kutoka Nzingiwa. Ongera mwalimu, unafafanua vizuri.
Asante sana.
Mahusiano hapo. Tumsifu Yesu Kristu.
Milele amina.
Anaitwa Baraka Mkarawa kutokea Urebwe. Anasema ushauri wake asikate tamaa, uendelee kukaza buti mwalimu.
Sana.
Siku moja tutakutana mbinguni kuimba pamoja, si ndio?
Kabisa.
Haya, anaitwa Dikilai Sanga, Dikilai Sanga Lupembe anasema hongereni sana na Mungu amsaidie sana mwalimu adumu kwenye kwaya hiyo.
Amina.
Tusije tukasikia siku moja naye mwalimu anatoka hapo.
Hapana.
Kwa sababu kapewa mzigo wa maana.
Siwezi kutoka.
Tumwimbie Bwana.
Katika roho na kweli.
Anaitwa Juliana John kutoka parokia ya Watakatifu wote Nzuguni Dodoma. Mwalimu ubarikiwe sana.
Amina.
Mungu atakulipia, upo vizuri sana.
Amina sana.
Haya, tumsifu Yesu Kristu.
Milele amina.
Innocent Mlacha Ubungo Makoka parokia Mtakatifu Monica, Mungu awe nawe kwenye huduma yako.
Amina.
Haya mtazamaji, muda unatutupa mkono, jumbe ni nyingi, hata nizisome chache tu. Anaitwa Onesimo Mfikwa kutoka kigango cha Makando, parokia Kifanya, jimbo Katoliki la Njombe. Anauliza kwa nini walimu wengi wanaofundisha kwaya hawatulii kwenye kwaya moja? Jibu kesha kupatia, bila shaka umelipata, si ndio? Ametoa sababu zake. Kuna sababu za kimahusiano ambayo pia sio vema, yani hairuhusiwi kabisa hivyo, ila kama binadamu tunaambiwa hakuna ambaye yuko kamili.
Ndio.
Anaitwa Tasiana Kaseke kutoka jimbo Katoliki Rurenge Ngara, parokia ya Rukora. Anasema ni namna gani mtu awe mtunzi asiweze kufundisha? Anaomba ufafanuzi. Inakuwaje yani mtu anakuwa mtunzi asiweze kufundisha? Anaomba ufafanuzi.
Hiyo mara nyingi inakuwa niseme ni karama, ni kipaji ambacho unapewa. Kwa mfano Kuna mwingine atakupa tu melody. Anakwambia lakini mimi nota sizijui. Anakupa tu ile melody, kwa wewe unaandika kupitia ile melody yake. Lakini pale juu utaandika mwenye melody ni fulani, lakini ukimuuliza mziki hajui.
Okay, ndio maana kwenye nyimbo nyingine wanaandika melody labda ni Mary, muziki Harmony, yes, ni mtu fulani.
Ile harmony ni mtu fulani.
Okay. Amekupata vizuri mtazamaji huyo, eh? Haya, bila shaka Tasiana umepata jibu lako. Haya, tunasonga mbele mtazamaji, anasema tumwimbie Bwana Anaitwa Kutawa, anamkaribisha mwalimu Shinyanga Kahama Nzongomela.
katika roho na kweli. Asante.
Haya. Kristo Teresia, jimbo la Morogoro, parokia ya Mngazi.
Tumaini letu.
Mungu akubariki sana mwalimu.
Amina.
Ayo, nakwenda kwenye jumbe nyingine, tumwimbie Bwana Huyu anauliza, wewe unafundisha kwaya peke yako, kwa nini usifundishe baadhi ya wanakwaya nota ili waweze kukusaidia?
katika roho na kweli.
Yeye ni Pius Sangawe kutoka Arusha. Yes mwalimu.
Mimi pia nilitokea huko kwenye kufundishwa na aliyenifundisha hata leo nimekuja naye pia. Yes, ndio aliyenifundisha, lakini mimi pia pale kwangu nilikuwa nafundisha kama watu watatu hivi, lakini mmoja alipata changamoto akarudi shule, lakini sasa hivi karudi pia na naendelea naye. Wengine ni majukumu tu ya kimaisha, kwa ule muda ukawa unapishana, ila mmoja bado anaenda naye na amefika hatua nzuri.
Amebaki mmoja kati ya watatu.
Naam.
Una nia nyingine ya kuongeza wengine hata kama si wale ambao walikuwa ukiwafundisha kipindi cha nyuma?
Ya, ninao, lakini pia natamani wakija kama wengi, nikishamalizana nao sasa nitaomba pia waende darasani.
Okay.
Kwa sababu wasifuate cha kwangu mimi, kwa sababu wakienda kule wataongezewa vitu vingi zaidi kuliko ambavyo nimewapa mimi.
Ulipita darasani mwalimu?
Ya, mimi nilianzia kwa mtu nikaenda darasani pia. Ndio.
Jimbo kuu la Dar es Salaam hapa hapa?
Ndio, Mbagala pale.
Darasa lipo wapi?
Liko Mbagala Zakhem, parokia Mtakatifu Antoni wa Padua.
Okay.
Ndio.
Kwa muda gani ulikaa darasani?
Nilikaa ni miezi mitatu.
Miezi mitatu.
Ndio.
Kwa hiyo na mimi nikija utanifundisha kuandika nota vizuri.
Kabisa. Kabisa. Lakini upende kwanza.
Napenda, si ndio maana nimeomba jamani, mbona hivyo?
Ukipenda ndio
Mbona unaanza kuniwekea vikwazo?
Hapana, ukipenda kitu ndio utakijua kwa urahisi.
Amina. Mapendo.
Daima.
Jamani, napenda tu siku moja uje Dodoma parokia ya Ihumwa. Na kukubali sana dadangu Egidi Sunday. Sema mwalimu wa kwaya mpe big up sana. Haya, usijali Egidi, Mungu akipenda siku moja tutakuwa hapo parokiani kwako na crew nzima ya Sauti Live tukimwimbia Bwana katika roho na kweli. Hongereni sana. Mungu azidi kuwalinda katika utume wenu. Yeye ni Nestor Makanda kutoka parokia Mikumi, kigango cha Ihombwe. Asante Nestor, tumwimbie Bwana Katika roho na kweli.
katika roho na kweli. Tumwimbie Bwana.
Lenata Fidelis kutoka Morogoro anampa pongezi mwalimu wa kwaya, anajitahidi sana.
Asante sana.
Haya, mtazamaji, muda kwangu sio rafiki hivyo. Jumbe ni nyingi na nitaendelea kuzisoma tukiwa sehemu ya pili na kwaya Mtakatifu Cyriakus. Tuangalie kile ambacho mwalimu anakifundisha, mwalimu ambacho ametushuhudia hapa. Basi usiondoke pembeni ya runinga yako. Shukrani sana mwalimu Cyriakus. Lakini kabla tujatamatisha, una wito gani sasa kwa walimu wenzako wa muziki mtakatifu?
Mimi wito wangu huwa ni ule ule, tupendane tu.
Mpendane.
Basi.
Kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu.
Ndio.
Haya, walimu wa muziki mtakatifu, tupendane, yani mpendane. Mwalimu Canisius amesema. Naitwa Mary binti wa Yuda, tukutane sehemu ya pili nikiwa na kwaya Mtakatifu Cyriakus, kwaya ambayo Mwalimu Canisius anaifundisha akiwa mwalimu pekee tu. Tunakwenda mapumziko, nitarejea.
Sauti Live.
Msihuzunike. Naenda kwa Baba, huko ndiko makao yangu yalipoandaliwa na aliyeniumba. Huko mbinguni kwa Baba kuna makao mazuri, kuna makao mazuri ya milele. Huko mbinguni kwa Baba kuna makao mazuri, kuna makao mazuri ya milele. Nilijua ipo siku sitakuwa nanyi, nitarudi kwa Baba aliyeniumba. Huko ndiko makao yangu, makao ya milele, naomba msilie. Huko mbinguni kwa Baba kuna makao mazuri, kuna makao mazuri ya milele. Huko mbinguni kwa Baba kuna makao mazuri, kuna makao mazuri ya milele. Kama niliwakosea, naomba msamaha, mnisamehe yote. Ninawaombeni, Niombee kwa Mungu kwa ibada na sala ili nifike kwake. Huko mbinguni kwa Baba kuna makao mazuri, kuna makao mazuri ya milele. Huko mbinguni kwa Baba kuna makao mazuri, kuna makao mazuri ya milele.
Live.
Wapendwa watazamaji wa Tumaini TV, wasikilizaji wa Redio Tumaini, wasomaji wa gazeti la Tumaini Letu, tumsifu Yesu Kristo. Moyo Mtakatifu wa Yesu, ufalme wako ufike. Ninaitwa Stefano Lameki Musomba, OSA, askofu msaidizi wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam. Nichukue nafasi hii kutoa shukrani zangu za dhati kwa Mhashamu Askofu Mkuu Askofu Henry Mchamungu, madekano, maparoko, viongozi walei, uongozi wa Moyo Mtakatifu wa Yesu, wadau wa Tumaini Media na wabatizwa wote kwa namna mlivyoshiriki kwa moyo katika kuisaidia Tumaini Media mwaka 2023 kupitia bahasha za wabatizwa katika kila kaya na michango binafsi. Parokia zilikuwa na muunganiko mzuri kuanzia maparoko, viongozi wa kamati tendaji, wawakilishi wa Moyo Mtakatifu wa Yesu na viongozi wa jumuiya ndogo ndogo. Mlifanya vizuri sana kupitia michango ya shilingi 1000 kwa kila mbatizwa. Niwaombe mwaka huu 2024 tuimarishe muunganiko huo na tufanye vizuri zaidi ya mwaka uliopita. Nichukue
Sauti Live.
Mtazamaji, karibu tena katika sehemu ya pili ya Sauti Live. Kama nilivyokujuza hapo awali, kwaya ambayo tunayo leo ni kwaya Mtakatifu Cyriakus kutoka Kigango cha Kingugi, parokia ya Kizinga, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Na nikukumbushe tu kwamba leo ni sherehe ya mwili na damu takatifu wa Bwana wetu Yesu Kristu, yani Ekaristi Takatifu. Jamani, tunaendelea kufanya shangwe juu ya Yesu wa Ekaristi Takatifu. Tumeshuhudia parokia mbalimbali zikimtembeza Yesu wa Ekaristi Takatifu. Jamani, nanyi si mlitembea leo huko? Ndio. Mambo vipi lakini? Tumuimbie Bwana katika roho na kweli. Tumuimbie Bwana. Umechangamka, makofi kwenu jamani. Naam, mtazamaji, mimi sina mengi sana, ni kuache basi twende tupate shangwe, tupate kusikia sauti nzuri kutoka kwaya hii ya Mtakatifu Cyriakus, kigango cha Mtakatifu Cyriakus, parokia ya Kizinga, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Mimi ni Mary Binti Yuda, kwa nami mpaka tamati. Karibuni.
Kwa mwitu wakali.
Ulimwenguni wote
mkahubiri Injili.
Ulimwenguni wote
mkahubiri Injili.
Mkaihubiri
Injili kwa kila kiumbe
anayeamini.
Injili ataokoka, asiyeamini atahukumiwa.
Mkaihubiri
Injili kwa kila kiumbe
anayeamini.
Injili ataokoka, asiyeamini atahukumiwa.
Mkaitangaze Injili kwa mataifa, nipo nanyi mpaka ukamilifu wa dahari. Tunzeni imani na kuilinda daima, nipo nanyi mpaka ukamilifu wa dahari.
Mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uwezo wa nguvu zake.
Ulimwenguni wote
mkahubiri Injili.
Ulimwenguni wote
mkahubiri Injili.
Mkaihubiri
Injili kwa kila kiumbe
anayeamini.
Injili ataokoka, asiyeamini atahukumiwa.
Mkaihubiri
Injili kwa kila kiumbe
anayeamini.
Injili ataokoka, asiye
Wapendwa watazamaji wa Tumaini TV, wasikilizaji wa Redio Tumaini, wasomaji wa gazeti la Tumaini Letu,
Wako kwetu sisi. Wema wako Mungu wangu maishani mwangu, nimeuona Bwana, nasema asante. Nimrudishie nini Bwana kwa ukarimu wake alionitendea? Hakika sina kitu cha kufidia wema wake. Nimrudishie nini Bwana kwa ukarimu wake alionitendea? Hakika sina kitu cha kufidia wema wake. Asante yangu, e Mungu, ikupendeze. Shukrani Nilipoanguka uliniinua. Ninaomba tena baraka zako. Nimrudishie nini Bwana kwa ukarimu wake alionitendea? Hakika sina kitu cha kufidia wema wake. Nimrudishie nini Bwana kwa ukarimu wake alionitendea? Hakika sina kitu cha kufidia wema wake. Asante yangu, e Mungu, ikupendeze. Shukrani yangu ninayokutolea, fidia ya wema wako kwetu sisi. Asante yangu, e Mungu, ikupendeze. Shukrani yangu ninayokutolea, fidia ya wema wako kwetu sisi.
Hapo ndipo mwisho wangu wa kuishi pamoja, msihuzunike.
Nenda kwa Baba,
Ndipo makao yangu yalikoandaliwa na aliyeniumba.
Mbinguni kwa Baba kuna makao mazuri, kuna makao mazuri ya milele. Huko mbinguni kwa Baba kuna makao mazuri, kuna makao mazuri ya milele.
Kama niliwakosea, naomba msamaha, mnisamehe yote.
Ninawaombeni
Kwa Mungu kwa ibada na sala, ili nifike kwake.
Mbinguni kwa Baba kuna makao mazuri, kuna makao mazuri ya milele. Huko mbinguni kwa Baba kuna makao mazuri, kuna makao mazuri ya milele.
Nilijua ipo siku sitakuwa nanyi, nitarudi kwa Baba
Aliyeniumba.
Makao yangu yalikoandaliwa na aliyeniumba.
Mbinguni kwa Baba kuna makao mazuri, kuna makao mazuri ya milele. Huko mbinguni kwa Baba kuna makao mazuri, kuna makao mazuri ya milele. Naenda zangu kwa Baba yangu, naenda zangu, naenda zangu, kwaherini. Naenda zangu kwa Baba yangu, naenda zangu,
Bwana jamani. Katika roho na kweli tumwimbie Bwana. Katika roho na kweli. Wimbo unaitwaje vile? Mwisho wako. Ongeleni sana. Na mtazamaji, wimbo unatukumbusha kwamba tusikaekae kizembe tu, sisi ni wasafiri, hapa tulipo sio kwetu, si ndio jamani eh? Siku moja tutarejea huko kwenye makao yetu, si ndio eh? Haya, ni kwa Mtakatifu Cyriakus kutoka kigango cha Mtakatifu Cyriakus, parokia ya Kizinga, Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam. Lakini tukumbuke kwamba leo ni sherehe ya mwili na damu takatifu ya Bwana wetu Yesu Kristo, yaani Ekaristi Takatifu. Tunaendelea kufurahi na kufanya shangwe kupitia Sauti Live. Kama tunavyofahamu, tunapoimba vizuri tunasali mara mbili, si ndio jamani eh? Nyinyi mnaimba vizuri, si ndio eh? Kwa hiyo tunasali mara mbili pamoja na mtazamaji. Haya, kupitia nambari yetu ya ujumbe mfupi ni 0742 773 444. Tafadhali usipige. Ni 0742 773 444. Na mtazamaji, mara hii walau nipunguze kwa uchache jumbe ambazo zimenifikia, si ndio jamani eh? Na nyie mnapumzika pumzika kidogo, si ndio eh? Tumwimbie Bwana katika roho na kweli. Tumwimbie Bwana katika roho na kweli. Haya, moja kwa moja naenda kwa ujumbe mtazamaji. Ujumbe huyu ananiambia tumwimbie Bwana tena jamani. Anaitwa Patrick Mtahungwa. Huyu alikuwa anauliza swali kwa Mwalimu Canisius pale. Anasema hivi, kulipwa na kuwezeshwa chakula ni vibaya?
Kulipwa ni vibaya, kuwezeshwa.
Hebu njoo basi mwalimu. Kulipwa na kuwezeshwa chakula ni vibaya? Ili ufundishe lazima uwe umeshiba kwanza kidogo, si ndio eh? Lakini lazima uwe vizuri kiakili, kama tunavyofahamu binadamu ni mwili na roho. Kuna ubaya?
Kulipwa ndo vibaya, ila kuwezeshwa sio vibaya.
Aha. Haya, asante mwalimu, asante sana. Haya, umesikia mtazamaji eh? Kulipwa ni vibaya, ila kuwezeshwa sio vibaya, kwa sababu malipo tunaamini yako mbinguni, si ndio? Tumwimbie Bwana katika roho na kweli. Haya, huyu naye mwingine anauliza kuhusu kusaidiwa nauli. Bila shaka Mwalimu Canisius ameshalijibia hilo. Tumwimbie Bwana tena. Anasema ongeleni kwa kipindi kizuri. Yeye ni Mwalimu Ngaponda wa Makabe, Dar es Salaam. Haya, huyu alikuwa mwalimu wangu wa shule ya msingi. Mwalimu wa hesabu jamani. Mwalimu nakusalimia. Haya, tumwimbie Bwana. Barnabas Kapoma kutoka parokia Mtakatifu Francisco Wasa Iringa anasema nimekupenda ghafla jamani, Mungu akubariki we. Asante, barikiwa pia kutoka Iringa. Jamani amenipenda, mbona hata makofi hampigi? Mna wivu eh? Simseme tu kama mna wivu. Tumwimbie Bwana katika roho na kweli. Haya, pongezi tena kwa mwalimu. Anasema mwalimu hongera kwa utume. Na swali, kwa nini walimu wakiwa zaidi ya mmoja kwenye kwaya huwa hawapendani? Kati ya yeye ni Joseph Kazungu, parokia Mahina, Jimbo Katoliki la Mwanza. Mwalimu alishajibu jamani, alisema ni wivu tu, si ndio Mwalimu Canisius eh? Ni wivu tu, hakuna kingine. Kwa hiyo tuache wivu, tuifanye kazi ya Bwana katika roho na kweli. Tumsifu Yesu Kristu. Anaitwa Dikilai Sanga, mwalimu kufundisha anajua, na Mungu azidi kukibariki kipaji chake na azidishe palipopungua. Mungu awabariki na wanakwaya wake wawe wanaelewa wanachofundishwa mapema, wanakuwa wamesikia ujumbe wenu, msimsumbue sumbue sana Mwalimu Canisius eh? Sawa eh? Haya, hakika nyimbo hizi ni tamu, hongereni sana. Tumwimbie Bwana. Teodora Nestori kutoka jimbo la Mafinga, wanakwaya wamependeza. Naomba mtoto anisalimie pia, nawapongeza wazazi wake, mtoto ni malezi. Hey. Haya jamani, mtoto ndo huyu. Unaitwa nani?
Arudia.
Toa sauti basi shogangu. Au ndo umeimba sana? Sauti imekauka? Ai wewe. Anaitwa Arodia mtazamaji.
Tutaongea naye punde tukirejea kutoka mapumziko, au sio? Haya, tunaendelea kusonga mbele. Anasema Kristu tumaini letu. Anaitwa Delfina Mutalemwa kutoka Jimbo Katoliki la Bukoba. Anawapongeza Wakristu wenzake kwa kufikia siku ya leo ya Ekaristi Takatifu. Wakristu mnapongezwa jamani. Tumwimbie Bwana. Anaitwa Robert Piuli wa kigango cha Isuba, parokia ya Kisa, Jimbo Kuu la Mbeya. Ongereni sana wanakwaya, mmeupiga mwingi. Kazeni buti, mtumie vizuri huyo mwalimu yuko vizuri, mbarikiwe sana. Amina. Haya. Mtazamaji, ulivyotaja Jimbo Kuu la Mbeya umenikumbusha wiki iliyopita nilikuwa pale Mbeya. Basi nawapa salamu sana wanajimbo kuu la Mbeya wote, bila kusahau pale kwenye mgahawa wa Mtakatifu Antoni ulioko kanisa kuu la Kiaskofu pale. Bila shaka tuko nao mbashara saa hizi wanaendelea kutufuatilia. Mimi nawasalimia sana, nawaambia nawapenda sana wana Mbeya jamani. Tumwimbie Bwana katika roho na kweli. Na mtazamaji, tunapata nafasi nyingine ya kwenda mapumziko, na nafasi hii mtazamaji, tunakwenda kutazama ule wimbo ambao tumeusikia mara ya mwisho hapa. Unaitwaje? Mwisho wangu. Ehe, Mwisho Wangu. Wimbo utukumbushe mimi na wewe kwamba tuna mwisho, sio kwamba tumefika hapa, hapana. Hapa tuko matembezini, dunia sio yetu. Mwisho Wangu. Wimbo huu kutafakarishe popote pale unapoitazama Sauti Live, ukijua kwamba we ni mpitaji tu katika hii dunia, si ndio? Tufuate neno la Mungu ili tuweze kuishi milele, na siku moja tukutane na wanakwaya Mtakatifu Cyriakus tukiimba nao pamoja mbinguni, si ndio? Haya, tumwimbie Bwana katika roho na kweli. Na mtazamaji, tunakwenda kutazama moja kati ya kazi yao nzuri sana ambayo imefanywa na kwaya hii ya Mtakatifu Cyriakus. Usiondoke.
Sauti Live.
Hapa ndipo mwisho wangu wa kuishi pamoja, msihuzunike.
Naenda kwa Baba,
huko ndiko makao yangu yalipoandaliwa na aliyeniumba.
Huko mbinguni kwa Baba kuna makao mazuri, kuna makao mazuri ya milele. Huko mbinguni kwa Baba kuna makao mazuri, kuna makao mazuri ya milele.
Nilijua ipo siku sitakuwa nanyi, nitarudi kwa
Huko mbinguni kwa Baba kuna makao mazuri, kuna makao mazuri ya milele. Huko mbinguni kwa Baba kuna makao mazuri, kuna makao mazuri ya milele. Naenda zangu kwa Baba yangu, naenda zangu, naenda zangu, kwa herini. Naenda zangu kwa Baba yangu, naenda zangu,
naenda zangu,
naenda zangu
kwa Baba yangu,
kwa herini. Naenda zangu kwa Baba yangu, naenda zangu,
naenda zangu,
naenda zangu
kwa Baba yangu,
kwa herini. Naenda zangu kwa Baba yangu, naenda zangu, naenda zangu, kwa herini. Naenda zangu kwa Baba yangu, naenda zangu, naenda zangu, kwa herini. Naenda zangu kwa Baba yangu, naenda zangu, naenda zangu, kwa herini.
Watoto wangu wapendwa sana, naomba katika maisha yenu, tunaposema vimungu vingine ni chochote kile ambacho kinakuchukua muda wako zaidi ya Mungu au kabla ya Mungu. Kwa hiyo waombe sana Mungu wenu awe wa kwanza, yaani daima Mungu kwanza, liwe liwalo, mengine yote baadaye. Pesa baadaye ni nzuri, lakini baadaye, marafiki baadaye, sijui nini baadaye, yote baadaye. Mungu kwanza. Ukifanya hivyo, kipaimara chako na ubatizo wako utakuwa na maana sana. Ujio wa Roho Mtakatifu katika maisha yako itakuwa na maana sana. Na hilo naomba wengine wote mnaonisikiliza mkumbuke hilo. Mmebatizwa, mmepata Roho Mtakatifu, mmepata kipaimara. Naomba Mungu awe kwanza.
Familia bora
katika nyumba aminifu.
Katika nyumba aminifu,
familia bora.
Ewe baba, mama, kijana, wazee na wastaafu wenzangu.
Kipindi hiki ni mahususi kabisa katika uchambuzi wa masuala mbalimbali yanayohusu familia, jumuiya, lakini pia jamii yote kwa ujumla. Yote katika kujenga familia iliyo bora katika nyumba aminifu.
Hakika Television Tumaini kumenoga na maisha ya familia na wanafamilia bora katika nyumba aminifu. Utakuwa nasi mubashara kila Jumapili kuanzia saa 12 jioni hadi saa 1, na utakuwa na fursa ya kuweza kuuliza maswali, kuchangia maoni yako, na yote katika kujengana, kuhakikisha familia zetu zinakuwa bora, zenye amani na furaha, hasa katika safari hii ya hija kuelekea mbinguni. Lakini yote haya unayapata hapa hapa Television Tumaini. Usipange kukosa. Kipindi hiki
ni changu, ni chako, ni chetu sote.
Dini ya Kikristo inajengwa na Wakristo wenyewe, haswa wakishirikiana na viongozi wao. Vyama hivi ni kama
Live.
Na mtazamaji, tumerejea tena. Siku zote ninavyokuambia, Sauti Live inakupa wewe kusali mara mbili kwa sababu tunaimba vizuri jamani, si ndio eh? Ndio. Haya, na ikiwa leo ni sherehe ya mwili na damu takatifu ya Bwana wetu Yesu Kristo, yani Ekaristi Takatifu, tuna kila sababu ya kufanya shangwe na kuona fahari juu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Ni kwa Mtakatifu Cyriakus ambao tuko nao siku ya leo kutoka parokia ya Kizinga, lakini kigango cha Mtakatifu Cyriakus. Tunaendelea kufurahi nao pamoja kupitia nambari yetu ambayo inapita chini ya runinga yako. Tafadhali endelea kutuma ujumbe wako, kutuma maoni yako. Lakini wakati huu nikupeleke katika burudani ya Ekaristi Takatifu, si ndio jamani? Mpo tayari eh? Haya, karibuni sana.
Ekaristia ni chakula, chakula cha uzima wa milele, mkate wa mbinguni, shibisha roho zetu. Ekaristia ni chakula, chakula cha uzima wa milele, mkate wa mbinguni, shibisha roho zetu. Yesu Mwokozi kashuka chini kwetu, tukampokee. Ekaristia ni chakula, chakula cha uzima wa milele, mkate wa mbinguni, shibisha roho zetu. Ekaristia ni chakula, chakula cha uzima wa milele, mkate wa mbinguni, shibisha roho zetu. Maumbo haya ni mwili wake Yesu, twakiri sote. Ekaristia ni chakula,
Tumwimbie Bwana jamani. Katika roho na kweli. Hebu jipongezeni kwa shangwe nyingi za. Na mtazamaji, ni kwaya Mtakatifu Cyriakus kutoka kigango cha Mtakatifu Cyriakus parokia ya Kizinga, si ndio eh? Jimbo kuu la Dar es Salaam. Tunaendelea kufanya shangwe za Yesu wa Ekaristi Takatifu. Muda wetu sio rafiki sana, lakini walau kwa uchache mlipunguze jumbe ambazo zimetufikia, si ndio jamani? Ndio. Tumwimbie Bwana katika roho na kweli. Haya, anaitwa James Makoningo wa parokia ya Mtakatifu Clara Mongo la Ndege, jimbo kuu la Dar es Salaam. Anasema wimbo umenitafakarisha, wimbo wa mwisho wangu jamani, hongereni sana. Haya, tumwimbie Bwana katika roho na kweli. Anaitwa Leonida Julius kutoka parokia ya Nshamba, kigango cha Itongo. Asante sana waimbaji, mko vizuri. Tumwimbie Bwana katika roho na kweli. Anasema aisee, huu wimbo wenu ni mzuri sana, hongereni. Hongera na kwake mtunzi. Mtunzi ni nani? Mwisho wangu EFG. Okay. Haya, mtunzi ni EFG mtazamaji, si ndio jamani eh? Lakini basi walau kwa uchache twende tuyafahamu mambo machache ambayo yanaihusu kwaya hii ya Mtakatifu Cyriakus. Simpo tayari jamani? Mwenyekiti upo? Njoo basi walau kwa uchache. Makofi kwake mwenyekiti. Haya, bila kuwasahau ndugu zangu wa Ruhawa, wananiambia wapo kwenye mgahawa wanatupata mbashara kabisa. Nami nawaambia asanteni sana, tuko pamoja, si ndio jamani eh? Tumwimbie Bwana Katika roho na kweli.
katika roho na kweli. Tumwimbie Bwana.
Mwenyekiti, karibu sana.
Asante sana.
Jina lako kwa faida ya mtazamaji.
Silvanus Julius Simle,
mwenyekiti tunaye. Mwenyekiti tunaye. Haya, mwenyekiti, rudia tena majina yako.
Kwa majina naitwa Silvanus Julius Simle, ni mwenyekiti wa kwaya hii mnayoiona hapa.
We. Una muda gani kwenye uongozi wako mwenyekiti?
Kwa nafasi ya mwenyekiti nafikiri nina miezi kama 6 hivi.
Wow.
Tangia niteuliwe, maana niliteuliwa sikuchaguliwa.
Hey.
Yes.
Hongera, uteuzi umekutembelea.
Amina, amina.
Makofi tena kwake mwenyekiti. Ni mara ya kwanza unaongoza kwaya?
Hapana, niliwahi kuwa kiongozi kwenye kwaya kwa nafasi ya katibu.
Ya katibu.
Yes.
Sasa ni mwenyekiti.
Ndio.
Kuna tofauti yoyote ukiwa katibu na ukiwa mwenyekiti?
Of course tofauti ipo.
Ipi?
Nikiwa katibu kama katibu kwanza ndio mtendaji mkuu.
Yeah.
Kwa hiyo majukumu mengi nilikuwa nayo nikiwa katibu. Kwa sasa nahisi kama na relax hivi.
We.
Yeah. Na ndio maana unaona kidogo na kitambi kinakuja.
Okay.
Yes.
Umewahi kuwa katibu na sasa ni mwenyekiti.
Ndio.
Ipi ni changamoto katika kuongoza kwaya, hususan kwaya ya vijana?
Ndugu mtangazaji pamoja na watizamaji mnaotutizama sasa hivi katika kipindi hiki cha Sauti Live, changamoto ambayo naipitia tangia nikiwa katibu na sasa nikiwa mwenyekiti, changamoto ni ile ile moja tu, hasa katika kwaya za vijana.
Okay.
Kwaya za vijana mara nyingi zinakuwa na changamoto ya nidhamu. Hilo la kwanza. Yaani nidhamu kwenye kwaya za vijana hiyo huwa ni kawaida. Hiyo ni changamoto ambayo huwa napambana nayo tangia nikiwa katibu. Lakini pia swala la muda. Yaani kijana unaweza kumwambia mazoezi yanaanza saa 1, yakaja saa 2 na bila taarifa yoyote.
Mambo ni mengi.
Mambo ni mengi. Na ukimuuliza unakuta sometimes hana sababu ya msingi, yuko tu mtaani unamuona, lakini kuja zoezi inakuwa ni changamoto. Yaani tunaishi kwa mazoea.
Okay.
Mwisho wa siku lakini ni utume, tunapambana na hizo changamoto, mwisho wa siku zinakuwa changa baridi.
Okay.
Yeah.
Mwenyekiti una maneno.
Hapana, kawaida yangu.
Changa baridi.
Yes.
Haya, kuna mkakati wote ambao unasema walau nikifanya hivi labda hii changamoto inaweza ikapungua ama kuisha kabisa?
Changamoto kuimaliza kabisa hii ni ngumu. Ni ngumu kutokana na majukumu mbalimbali, kwa sababu sisi ni vijana wengi tumejiajiri wenyewe. Kwa hiyo unakuta vijana wengi, unakuta muda wa zoezi mwingine ndio anatoka makazini huko, mwingine yuko changamoto za usafiri barabarani. Kwa hiyo kuimaliza kabisa ni uongo, isipokuwa napambana nayo walau niipunguze.
Okay.
Yes, naipunguza.
Mbali na faida ya ambayo wanakwaya wanaipata kiroho wanapofanya kazi ya Bwana katika kumwimbia Mungu katika roho na kweli, kuna faida yoyote ya kijamii ambayo kijana anaipata akijiunga na kwaya?
Kuachana na faida ya kiroho, faida za kijamii zipo nyingi tu.
Kama?
Kwanza, kitendo cha kukutana kwa pamoja mazoezini ni jambo jema, kwa sababu tunapata kufahamiana, kutambuana, kujuliana hali na kadhalika. Kwa hiyo pia huwa tunasaidiana sisi kwa sisi kimwili. Yaani labda mwenzetu anaumwa, kwamba huyu ni mwanakwaya mwenzetu, basi tunamchangia, tunaenda kumtembelea, tunamfariji. Kwa hiyo ni faida ambayo anaipata ukiachana na faida za kiroho.
Okay.
Yes.
Umri unasogea kila mwaka.
Ndio.
Vijana umri unaongezeka.
Ndio.
Vipi umri unapoongezeka wanaendelea kubaki kwenye kwaya vijana ama wanaingia kwenye kwaya za watu wazima?
Hapana. Kwenye kwaya yangu sijapata hiyo changamoto. Tangia tumeanza, wale tuliokuwa nao sijawahi kuona mtu akitoka kwenye kwaya yangu kwenda kwenye kwaya nyingine eti kwa kigezo cha umri umepanda. Hapana, tunakomaa nao, wapo wanakomaa na kwaya yetu kwa sababu wanatambua ndio kwaya ambayo imewatambulisha kwenye utume huo wa uimbaji. Kwa hiyo changamoto hiyo sijawahi kukutana nayo.
Na vipi kama ukikutana nayo sasa?
Itakuwa ni sehemu ya changamoto, nitajitahidi kupambana nayo iwe changa baridi.
Haya, una wito gani kwa viongozi wote wanaoongoza kwaya za vijana?
Wito wangu kwa viongozi wanaoongoza kwaya za vijana, cha kwanza wanatakiwa watambue kwamba kwaya za vijana hazikosi changamoto.
Ndio.
Kwa hilo lazima walitambue, hata wanapowaongoza basi wamuombe sana Mungu Roho Mtakatifu kwanza awape hekima. Kuwaongoza vijana inahitaji uwe na hekima.
Okay.
Lakini pia vile vile lazima uwe na roho ya uvumilivu. Yaani uwe mvumilivu, kwa sababu utakutana na changamoto nyingi. Usipokuwa mvumilivu unaweza ukakimbia. Ilifika muda hata mimi mwenyewe nilitaka kukimbia. Lakini nashukuru Mungu.
Sasa ungeenda wapi nadhani?
Yaani unajua Dameri, iko hivi kwamba kwenye maisha lazima ukutane na changamoto mbalimbali. Kwa hiyo hata kwenye huu utume tunakutana na changamoto, inafika muda unasema hebu ngoja nikae pembeni kwanza, hebu na mimi nipumzishe. Lakini ukifika muda unatafakari, unaona hapana. Kwa hiyo ndio maana natoa wito kwa viongozi wengine ambao wanaongoza kwaya nyingine za vijana, ni kwamba wanatakiwa wawe na roho ya uvumilivu, lakini pia wamuombe Roho Mtakatifu awajalie hekima, kwa sababu haya mambo bila hekima hayaendi. Lengo ni kwamba tunataka tuitangaze Injili kwa njia ya uimbaji. Na kuimba ni liturujia, na liturujia nafikiri unafahamu maana yake, kwamba Mungu atukuzwe, mwanadamu atakatifuzwe. Amina.
Jamani, makofi kwake mwenyekiti. Jamani, msimsumbue mwenyekiti, sawa eh? Mpeni raha mwenyekiti jamani, si ndio eh? Makofi mengi tena kwake mwenyekiti. Mwenyekiti, mimi nikushukuru, nikutakia utume mwema.
Asante na kwako pia.
Usikimbie, yani ukikutana na changamoto pambana tu, si ndio eh?
Amina. Amina, amina.
Hakuna jaribu lisilo na mlango wa kutokea.
Amina.
Haya, makofi kwake tena mwenyekiti.
Asante sana.
Na mtazamaji, mimi nina jumbe nyingi sana hapa, lakini nikuombe radhi sitaweza kuzisoma. Tupate kusikia burudani nyingine ama sauti nzuri kutoka kwa yeye Mtakatifu Cyriakus, lakini si vibaya nikakuaga kwa sasa alafu nikakuacha na wanakwaya, si ndio jamani eh?
Ndio.
Mimi nikushukuru sana kwa muda wako. Asanteni wadau wote mlioko majimbo Katoliki mbalimbali, bila kusahau ndugu zangu wa jimbo kuu la Mbeya, Ruaha, Kondoa, Sumbawanga, Arusha pamoja na kwengine kote kama jimbo kuu Katoliki la Dar es Salaam. Niwashukuru sana kwa kuweza kuichagua Sauti Live kuitazama, lakini hujatoka bure, bila shaka umesali mara mbili kwa sababu wameimba vizuri, si ndio jamani eh? Haya, tunapoimba vizuri tunasali mara mbili. Mimi naitwa Mary binti wa Yuda. Shukrani sana kwa Mtakatifu Cyriakus jamani, karibuni tena.
Asante.
Mungu awabariki sana.
Amina.
Haya, niwashukuru pia wenzangu waliosababisha matangazo haya kukufikia hapo ulipo, na wewe ambaye unaendelea kutufuatilia kupitia akaunti yetu ya YouTube Tumaini_TV, niseme asante sana. Wenzangu ni Waziri Suka, Stadius Aristides pamoja na Sylvester Ndomba waliokuhakikishia matangazo haya na kufikia hapo ulipo. Tumwimbie Bwana jamani. Katika roho na kweli. Tunapata burudani nyingine, si ndio eh? Karibu mwalimu.
Aliyewahi kuandaa akaalika watu wote.
Nani katika watawala
Bwana Yesu, mfalme wa mbingu na nchi, anayetualika sote kwenye karamu aliyoiandaa, bali tuwe na moyo safi. Ni nani kama Bwana Yesu, mfalme wa mbingu na nchi, anayetualika sote kwenye karamu aliyoiandaa, bali tuwe na moyo safi.
Sote tunaalikwa kushiriki kwenye karamu yake Bwana, tukiwa tajiri au masikini, bali tuwe na moyo safi.
Ni nani kama Bwana Yesu, mfalme wa mbingu na nchi, anayetualika sote kwenye karamu aliyoiandaa, bali tuwe na moyo safi. Ni nani kama Bwana Yesu, mfalme wa mbingu na nchi, anayetualika sote kwenye karamu aliyoiandaa, bali tuwe na moyo safi.
Ishara ya mapendo makubwa kwetu kutoka kwake Bwana Yesu, kutoa mwili, kutoa damu yake, kuzishibisha roho zetu.
Ni nani kama Bwana Yesu, mfalme wa mbingu na nchi, anayetualika sote kwenye karamu aliyoiandaa, bali tuwe na moyo safi. Ni nani kama Bwana Yesu, mfalme wa mbingu na nchi, anayetualika sote kwenye karamu aliyoiandaa, bali tuwe na moyo safi.
Sauti Live.